Niwashukuru sana viongozi wa dini kwa nasaha au kwa maombi yenu kwa ajili ya vijana wetu. Lakini pamoja na maombi yenu, na mimi naomba nisindikize kidogo maombi hayo au dua hizo kwa neno kutoka kitabu cha Isaya 41:10 ambalo linasema usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala usifadhaike, kwa sababu Mungu yupo pamoja nawe. Lakini pamoja na hilo, kuna neno kutoka Kumbukumbu la Torati 28:12, nalo linasema, lakini mtukumbuke Bwana Mungu wenu, kwa maana ni yeye awapaye uwezo wa kufanya mapato, apate kuthibitisha agano lake, nanyi mtakuwa juu wala hamtakuwa chini, mtabaki mkiwa vichwa wala sio mikia. Tumeelewana eh? Ndio. Nyinyi ni vichwa na wala sio mikia. Kwa hiyo kupitia neno la kumbukumbu tunaona kabisa Mungu amewaandaa tayari kwa kuwa vinara na wala kamwe hamtakuwa chini ya matokeo hayo ya kidato cha sita tunayo yatarajia. Niwaombe sasa vijana wangu, tuishi tukiamini haya maneno yanakwenda kutupa nguvu na faraja. Tunaamini mmesoma kiasi cha kutosha. Kwa kuwaangalia tu tunaona kabisa mko tayari kwa kuingia vitani na mko tayari kuibuka na ushindi. Mwenyekiti wa bodi amesema anatamani sana kuona Kilindi Tanga Girls au Beatrice Shelukindo kama registration ambavyo imefanyika. Ingawa yeye mara nyingi ameita Mabalanga, lakini mimi naamini tuna Mabalanga sekondari. Hii ni Beatrice Shelukindo ndiyo iliyoko kwenye kumbukumbu zetu za wizara. Ni Beatrice Shelukindo Secondary School inakwenda kuongoza kimkoa matokeo ya kidato cha sita. Lakini inakwenda kuongoza pia kitaifa. Haijalishi walitangulia Ilboru, walitangulia Kilakala, walitangulia sijui Mazinde, sijui walitangulia sijui Mkwawa, sijui Mzumbe, haijalishi wao walianza lini. Sisi tumeanza mwaka huu na mwaka huu tunakwenda kuwa vinara. Sisi viongozi wenu tuna imani kubwa sana na nyie, lakini pia tuna matamanio makubwa sana. Yaani mngepasua mioyo yetu mngejua tunachokitamani huku ndani, yaani mngeenda kupambana kufa na kupona, muhakikishe kile tunachokitamani kinakuwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya leo alikuwa na ratiba nyingine. Hata mimi mkuu wa shule nilimwambia sitaweza kuwepo kwa sababu nitakuwa safarini. Lakini nikaona bora ni cancel ile safari yangu ili leo nishirikiane na mkuu wa wilaya kuja hapa kuja kuwatia moyo. Unajua tuko kwenye maandalizi ya Mwenge, alikuwa na ratiba ya kwenda vijijini kukutana na wadau mbalimbali. Lakini akasema hapana, kwa jambo hili nilishanuia kukutana na kukaa na mabinti zangu ili niweze kukaa nao na kuzungumza nao. Kwa hiyo tukakansel ratiba zingine zote na leo yupo Beatrice Shelukindo. Jamani, mguu wake huu uwe na sababu mbele za Mungu kwenu. Amina. Mimi ninachoweza kuwaambia kwamba kwanza mimi nataka niombe toba kwa ajili yenu. Sawa eh? Ninajua katika masomo yenu hapa kwa miaka miwili yamkini kuna mambo mengine yalikuwa yanafanyika kinyume na mpango wa Mungu. Inawezekana ulikosea kwa namna moja au nyingine. Inawezekana uliiba peni ya mwenzio. Inawezekana uliiba material na desa la mwenzio. Inawezekana uliiba DK ambayo ugali mwenzio ameuweka amefunika pale, wewe ukaenda ukaiba huko. Lakini inawezekana uliingia kwenye mtihani na kibuti ili uweze kutoboa kwenye mtihani wa mafe. Sasa mimi ninaomba toba kwa ajili yenu. Mungu awasamee kwa madhaifu yote mlioyafanya.